Kwa majina naitwa Rehema Selemani Saidi, ni mchezaji wa timu ya taifa ya wheelchair tennis na nimetoka nchini Poland na nimefanya vizuri kwa kweli. Alama zangu zimepanda juu kutoka 81 mpaka kufika 74, ni hatua kubwa sana. Na upande wa double nimetoka kutoka namba 144 duniani mpaka kufika namba 84. Kwa hiyo nimepanda kwa hatua kubwa sana. Kwa hiyo naamini ninapoweza kushiriki mashindano mengine mengi, ninaweza kufanya vizuri zaidi kufika namba kubwa zaidi ambazo zinaweza kunifanya niweze kushiriki mashindano makubwa zaidi.
Kinachofuata ni kipi sasa mara baada ya mashindano ya Poland, mara baada ya kufanya vizuri, nini ambacho kinafuata kiko mbele yako?
Kinachofuata sasa hivi nafanya bado naendelea na mazoezi kwa sababu najiandaa kwa ajili ya mashindano ya ITF pia ambayo yatafanyika nchini Uturuki mwezi wa 12. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na hayo mashindano, na endapo nitafanikiwa kupata sapoti ya kutupeleka kwenye hayo mashindano, naamini naweza kufanya vizuri zaidi kama nilivyofanya nchini Poland na kuweza kupandisha namba ya ranking duniani kwa mwaka huu 2024.
Kwa kikubwa ni sapoti, mashindano yapo, sapoti tu kwa Watanzania.
Mashindano ni yako mengi, kikubwa ni sapoti, na tunawaomba sana wadau waweze kuwa pamoja na sisi kutusaidia kwa vyovyote vile, kwa sababu mashindano haya yako kila mwezi, kila mwaka na kila mwezi. Kwa hiyo ni kupata sapoti na kuwa na uhakika wa kwenda kushiriki. Pia tumuombe sana Mama Samia Suluhu kwa sababu yeye yuko pamoja na wanamichezo. Tunaomba pia awe sapoti, aweze kuwa kutusapoti pia sisi watu wa wheelchair, kwa sababu tunamtegemea na tunaamini ipo siku tutafurahia kitu kutoka kwake.
Sawa sawa. Pia nataka uambie Watanzania chochote kile ambacho wanakusikiliza hivi sasa.
Mimi nawaambia Watanzania ambao hasa ambao wenye watoto wenye mahitaji maalum waweze kuwaleta watoto wao, kwa sababu huu mchezo ni rafiki sana kwa watu wenye ulemavu. Ukiujua vizuri hautojutia kupoteza muda wako. Kwa hiyo nawaomba Watanzania waweze kuwaleta watoto wao hapa waweze kufanya mazoezi na kuweza kukuza vipaji vyao, hata kama hawana kipaji hicho, naamini wakija hapa na wakijifunza wanaweza wakafanya vizuri zaidi kushinda sisi, kwa sababu sisi tunaenda tunakuwa tunahitaji watu wengine wapya ambao wanaweza kuendeleza kipaji hiki, kwa sababu sisi mimi nikichukulia mimi sasa hivi nilianza tennis nikiwa na miaka, sasa hivi na miaka 10 kwenye tennis. Kwa hiyo ninapoendelea kukua kipaji changu sio kama kinapungua, lakini kinahitaji nguvu kazi nyingine ya watu kutoka chini. Kwa hiyo naomba Watanzania waweze kusapoti na waweze kusapoti watoto wao waweze kuja hapa kwenye tenisi, na pia Watanzania waweze kusapoti kutazama huu mchezo, kwa sababu mchezo ni mzuri sana. Pia ni mchezo ambao ukiuangalia kwa sisi watu wenye ulemavu unaweza ukaenjoy sana na unaweza ukatamani kuwekeza chochote ambacho umejaliwa.
Asante sana.
Inshallah. Pia nimshukuru sana Salim Kikeke na media nyingine kwa kuweza kutusapoti kuonyesha mchezo wetu huu na kuweza kuonyesha kuwa tenisi ya watu wenye ulemavu ipo na wanafanya vizuri sana hapa nchini.
Shukrani sana. Shukrani sana Remi.
Nashukuru.
Pamoja. Na Lucy pale. Lucy jiandae basi.
Amejiandaa na kuna kitu anamtengenezea pale.
Okay. Sawa. Tumetoka kuzungumza na hasa katika mchezo wa wheelchair tennis.
Mimi naitwa kocha Riziki Salum, ni kocha mchezo wa wheelchair tennis Tanzania. Kwamba Rehema ameenda kufungua macho na ameenda kufungua milango kwa vijana wengine ambao wanahitaji kucheza mchezo kama huu kuonekana kimataifa na zaidi. Na sio hapo tu, hata mimi mwenyewe jana tu nimetoka kutoka South Africa kupeleka vijana wetu ambao chini ya miaka 18 kushiriki, na kijana wetu wa Tanzania ni amekuwa mshindi namba 4. Kwamba ni faraja kwa vijana wa wheelchair tennis wanafanya vizuri vile vile, kwamba Kwa sasa hivi ni kuangalia tu tunapofunga mwaka huu, kuangalia kuwapeleka kwenye mashindano haya ambayo tayari tunatarajia tuliyopanga mbele mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Na vile vile tutakuwa na mashindano yetu hapa mwezi wa 11 mwishoni, tunatarajia kualika nchi tofauti kutoka East Africa washiriki hapa, ndio itakuwa kipimo chetu na tunafunga mwaka. Ya zaidi kwamba tunashukuru kwamba media ya Clouds Media kusikia kilio chetu Salim Kikeke, kwamba kuwasapoti vijana kama hawa na kuwatangaza na kujulikana ndani na nje ya nchi, kwamba na sisi tunaomba sana.
Salim Kikeke.
Vile vile tunajua kwamba tuna rais mama yetu ameona vijana wake kitu gani wanahitaji wasapotiwe, kwamba inatokea iko siku tu kwamba wheelchair tennis itakuwa inaingia kwenye Wimbledon, na imani yetu tunajua tutafika huko.
Shukrani sana. Pengine cha kumalizia, waambie Watanzania chochote kile juu ya wheelchair tennis, support na vitu vingine kama hivyo.
Ya wheelchair tennis ina mambo mengi sana ya ambayo yanahitajika, lakini mengi zaidi kama una mtoto wako ambaye mwenye mahitaji maalum anaruhusiwa kufika Gymkhana Club. Kuna wachezaji na tuna chama chetu cha tennis na vile tuna wheelchair tennis vile vile, kwamba unamwandikisha anaingia na kucheza mchezo huo ambao mbele utamsaidia katika mazoezi na kumtengenezea kipato katika maisha yake. Yes.
Asante sana coach.
Asante.
Shukrani sana.
Kwa majina naitwa Pendo James Zengo, ni mchezaji wa wheelchair tennis Tanzania na pia ni namba 2 Tanzania, namba 3 in East Africa. Najivunia sana kutokana na huu mchezo. Ndio.
Unajivunia kucheza huu mchezo, nini ambacho unajivunia nacho? Hebu wakumbushe Watanzania mafanikio yako ambayo umeyapata katika mashindano mbalimbali.
Mafanikio, nikisema mafanikio, nikisema niseme yote hapa sitomaliza kwa sababu toka nimeanza wheelchair tennis imenisaidia, imenitoa kwa kutoka chini mpaka sasa nipo juu. Kipindi hicho nilikuwa sijui tennis inachezwaje, sijui tennis inamtoaje mtu. Unaona ni mchezo tu, ni wa kawaida, lakini ukiingia kuna connection nyingi sana unapata, kwa sababu ukienda kushiriki mashindano mengine nchi za nje, mfano kama kuna mcheo, kuna kila mwaka kuna mashindano yanaitwa BNP Paribas. Hayo mashindano kwanza ni ya Benki ya Dunia hiyo BNP Paribas. Ndio mnakutana nchi mbalimbali Afrika, hivyo mnabadilishana mawazo, unapata connection na wenzio, yani mnafanya biashara pia. Yani ni nzuri sana kwa sababu ukienda kushiriki pia kuna pesa unapata kidogo, inakusaidia kwa namna moja ama nyingine kuamua kimaisha. Yani tennis ni nzuri kwa sababu kwa upande mwingine pia ukiangalia kwa mimi Pendo James imenisaidia toka kipindi hicho nilipokuwa junior mpaka sasa hivi senior, ni namba 2 Tanzania. Unaona? Ni namba 1 Rehema Selemani, like Rehema Saidi Selemani.
Namba moja ni
Ya, kwa ni champion wetu, lakini pia tunachukua vitu kutoka kwake kwa sababu hajawahi kukata tamaa Rehema. Kwa na mimi pia nikiangalia namba 2, na mimi naweza nikafika pale. Ranking namba 81 dunia nzima, sio mchezo. Ukiangalia kuna ranking 9,000 na 1000 na ukiangalia ni 81, ni kitu kizuri. Kwa hiyo imenisaidia mpaka sasa hivi nimekuwa namba 2 Tanzania, namba 3 ni East Africa. Kwa na imani kwamba nitafika sehemu ambapo nzuri, panapostahili.
pana ustahili.
Ya, nashukuru sana.
Tumalize na chochote ambacho ningependa sasa kuambia wadau au serikali kwa ujumla juu ya wheelchair tennis. Kwa maana nyingine tumefanikiwa, tukaenda katika mashindano makubwa tunafanikiwa, tunarudi na ushindi. Rehema mfano mzuri ambao wameonyesha. Lakini pia kuna wachezaji wengi tu ambao wanacheza mchezo wa wheelchair tennis, sio wewe tu, kuna Rehema, kuna Lucy pia, lakini pia kuna Albert kwa upande wa wanaume. Sasa kuna mashindano mengi, lakini ile nguvu ya kuwapeleka imekuwa chache. Yaani kunakuwa na kukosekana pengine kwa fedha au la. Nini ambacho nawaambia sasa wadau juu ya hilo?
Kwanza kabisa tennis tunaweza. Tennis tuna kitu. Tennis tu, yani tukizungumzia kwa upande wa disabilities, yani michezo ya watu wenye ulemavu kwa upande wa Tanzania, tennis ni namba 1. Kwa sababu tennis imeleta vikombe vingi sana hapa Tanzania. Toka miaka hiyo 2001 tuseme, kabla mimi sijaanza tennis mpaka leo hii. Ukija ukiangalia rekodi ya wheelchair tennis tupo vizuri sana. Nadhani mama kwa hili mama nadhani mama unasikia. Mama najua utafanya kwa haya. Naomba utusaidie sisi wheelchair tennis uweze kutusaidia na tuweze kupata, kwa sababu kitu kigumu sana kwa upande wa tennis ni ticket.
Kwa sababu michezo nini tournament zote, tournament yote ambayo yameandaliwa hayako hapa Tanzania. Kwa sababu lazima utoke nje ya Tanzania. Ukiangalia kwa upande wa tennis kwa Tanzania, ipo moja tu timu ya tennis, tuko watu 6. Kwa hiyo ukiangalia hatuna gharama nyingi, ila ni hivyo, mama naomba utusaidie, mama naomba utushike mkono kwa upande wa tennis. Tuna kitu mama, nadhani siku tutakuja kufurahisha. Pia kwa kampuni mbalimbali, mtu binafsi, mtusaidie, mtushike mkono sisi disability, kwa sababu tunaweza tukamfikisha mtu mbali. Hii wheelchair tennis, Mungu tu atusaidie. Ni hicho. Nashukuru sana.
Nikushukuru sana.
Kwa sababu ukiangalia hatuna rekodi mbaya, ukiangalia kwenye ranking za dunia Tanzania hatujatupwa mbali. Ni hicho tu, kutushika mkono, tusaidie kuweza kututoa kwa namna moja ama nyingine. Ni hicho tu. Asante sana.
Kwa majina naitwa Lucy Julius Shirima, ni mchezaji wa timu ya wheelchair tennis, timu ya taifa ya watu wenye ulemavu. Ninatamani kwenda kushiriki mashindano nchi kama Ufaransa, Uturuki na Malaysia. Ndio malengo yangu makubwa sasa hivi kuanzia mwaka huu mpaka mwakani niwe nimeshiriki ili kuweza kuikuza rank yangu na kuongeza point, pia kuweza kushiriki mashindano makubwa zaidi ya haya ambao sasa hivi ninashiriki, kupanda level nyingine na kuwa mchezaji mkubwa.
Nini ambacho natoa wito sasa kwa wadau wana michezo kwa ujumla kutokana na kile ambacho mafanikio alionyesha Rehema yamewahamasisha nyinyi? Bila shaka mna mashindano mbalimbali, unatoa wito upi sasa?
Mi ningeomba taasisi mbalimbali zije kutusapoti timu yetu, kwa sababu sasa hivi tukiangalia tuko kwenye dunia ambayo iko kwenye usawa kwa wote, na tungeomba wasapoti sana michezo ya watu wenye ulemavu ili tuweze na sisi kutimiza malengo yetu, lakini tuweze pia kuwa wachezaji wakubwa na kuiwakilisha nchi yetu na kuendeleza kukuza vipaji kuendelea, kwa sababu michezo imetufanya tusahau kwamba sisi, yani inatufanya tujione sisi ni kama wengine, tunaweza kufanya kutokana mchezo huu uko rafiki na watu wenye ulemavu, na pia unatupa fursa nyingi kutukutanisha sehemu mbalimbali. Pia tunaweza kwenda nchi mbalimbali, tunakutana na watu wenye ulemavu mbalimbali. Pia katika michezo hii tunapata fursa za kusoma, tunapata fursa za ajira, tunapata fursa za kuwa hata viongozi kwenye taasisi mbalimbali za michezo hii. Kwa hiyo ningeomba waje tusapoti ili na sisi tuweze kwenda mbali ili kutimiza malengo yetu.